Haya. Beva, uko wapi? Nataka uende na huyu mama umpatie shilingi 700 huko huko kwa mdozi wangu. Mama hawezi kuwa ameweka kiteo kwa nini? Haya, tusonge nyuma, tutapatia kila mtu. Tusonge tu nyuma. Kuna wale watakula mandazi, kuna wale watakula ndizi. Haya, na tukiendelea kuna wale watakula njugu. Na nimeona pia mahindi yako hapa. Ona, ona. Ona, wacha kwanza walipe kijana. Haya, wacha tu tufanye polepole walipwe. Alafu sasa unajua sasa unga nitapigia wapi kweli mama? Unga nitapigia wapi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Bas, hapa ndio unaona Natembeya watakuwa nakaa viti safi sana, viti safi sana.
Haya, hii ni ya ngapi? We, mahindi. Mwenye mahindi ni ngapi? Mike Bulalo. Mike Bulalo. Enda hapo kwa gari nyingine. Sema pesa yenye utapewa. Sema pesa yenye utapewa haiwezi kuwa elfu. We. Haya. Sasa haya, fanya hivi, biashara imeharibika. Nimekumbuka. Biashara imeharibika.
Hayo ndiyo mambo mazee.
Beva uko wapi? We mama, unaona huyu msichana ako na miwani? Enda na yeye akupatie shilingi 700. Huyu huyu ako na miwani, akupe shilingi 700, alafu upatie huyu 400 za kwako tatu, sio? We, hatujalipa.
Oh yes, Okhwa Lupao Live once again from Mumias Nabongo Kingdom.
Oh, kumbe nimejua. Biashara imeisha. Sasa mama ya mahindi mmefanya hata pata pesa.
Huku ndio mambo yako, kwa hivyo keep on following Okhwa Lupao, utaona vile mambo inaendelea hapa bila chenga.
Haya. Haya imeisha, tumefunga. Tumefunga. Mama, enda na wewe msichana wa miwani.
Natembeya yuko hapa ndani, Natembeya yuko ndani hapa, na hii mambo sasa imechemuka, mambo imechemuka.
Biashara tumefunga, wazee wamesema tufunge biashara. Sasa hata hakuna.
Hayo ndio mambo inaendelea hapa, ile mambo inaendelea hapa.
Hata hatujalipa mahindi. Sasa tunataka tumesema wengine wanakula mandazi polepole, wengine wakula ndizi, wengine wakula mahindi, wengine wakula njugu. Sasa wengine watarudi. Sasa